Kwanza bro, sasa simama kando, mimi niongee na mama kuhusu wedding. Alilipa mahari?
Yeah, alilipa.
Walitoa nini na nini?
Alitoa mbuzi na ng'ombe 12.
Kila kitu wakalipa.
We, but hapo pa ng'ombe nikaa zilienda ziliibiwa zote.
Ah, uongo.
Tulipigwa simu tukiwa honeymoon.
Bro, anasema ukweli?
Ili happen hivyo tukiwa simu like one week ago tukaambiwa ng'ombe zenye zilikuwa tumepeleka zimechukuliwa.
Ng'ombe za wedding?
Yeah, man.
Zote, hakuna hata moja ilibaki.
Ng'ombe ziliibiwa zote? Kwani ziliibiwa aje?
Ndo najiuliza pia.
Ziliibiwa after how long? After wedding how long?
Ah, zilimaliza one week.
Ng'ombe zikaibiwa za wedding zote. Ni ng'ombe 12. Kila kitu iko ready. Kila kitu iko ready na ujue tumelipisha only for Saturday.
Walichukua ng'ombe.
Only for Friday.
God.
Ikifika Saturday jua mtalipa double the amount of the money of which it.
Unataka kuniharibia ndoa.
Mimi sikuharibii ndoa hana.
Kwa nini unataka kuniharibia ndoa bro? Hmm? Unataka kuniharibia ndoa?
Promise. Wachana simu yangu, mimi sina simu yako.
Eh?
We bro, enda ongea na bibi yako huko.
Huyu mzee kwa nini amenisimamisha hapa kuniharibia ndoa?
Mimi sijakuharibia ndoa na bro, si wachana mimi na mimi sijakuwa.
Eh? Eh? Bro. Kwa nini unaniharibia ndoa? Bro, unajua mimi ni DCI.
Timo ndo wameplani hizi mambo zote.
Hebu shika hiyo bro.
Lakini nilikwambia na nikawashuku hawa watu,
Can you imagine?
lakini hukuniamini, eh?
Asante, sijui nifanye nini yake.
Mali wamempeleka.
Ni kama kuna pale wamempeleka sasa sijui.
Na wewe huwezi jua umepeleka mtoto wapi.
Sijui.
Nilimwambia after nikilia jina ya brother yangu nimempatia 2 weeks, nitampatia mtoto, na kama sivyo hata mtoto ndamtupa kwa mpate kama amekufa.
Utupe mtoto.
Kwani naongea Kiswahili, naongea Kiswahili na Kiswahili ama je, jina uliharibia brother yangu?
Hakuna jina nimeharibia brother yako.
Hata sasa kama hivyo unajua sasa mimi nimekupatia 2 weeks. Uko naje na mtoto wako ama unaje na mtoto wako?
Niko na haja na mtoto wangu.
Okay. Hi guys. Hi guys. Welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you. Tunaendelea kuzidi kuchangamuka na hii mambo venye iko, sababu mambo pia yamekuwa tofauti na yanazidi kuwa tofauti na yanazidi kuwa venye yako. We are here and tuko saizi na mimi nimekuwa tuko shughuli zangu nikifanya fanya hapo 1 2 3 kwa hii ofisi yangu polepole kidogo, nikaona ulisema unaitwa nani? Nikaona Mumbi amekuja hapa na akajaribu kunielezea what is going on kuhusu mtoto wake with other things. So mimi nikashindwa, why are these people doing this to Mumbi? Mbona wanafanyia Mumbi hivi? So mimi sichataka mambo ikuwe mengi sana. What I can do, mimi nikaambia Mumbi without sharing with me a lot, na hii mambo tulikuwa tushaweka kwa kamera, why don't you just ushare na sisi tukiwa kwa kamera? And the thing is here, Mumbi, kitu ya kwanza Mr. Kulie, sawa? Umekuja hapo ukiwa mu emotion sana, nikakwambia before tu ukuwe mu emotion ama before tuwashe kamera, be calm, kitu ya kwanza, cause maybe you never know what might be going on. But the thing is here, umesema aje venye umekuwa unaanza kunieleza nikakwambia kwanza usieleze.
Mimi kaa venye tulikuwa na nyinyi hapa, tukaongea na auntie nikamwambia naendea mtoto wangu. Nilitoka jana asubuhi nikaenda hadi kwake. Kwenda nikamwambia anipe mtoto but alikatalia mtoto wangu. Akaniambia nifanye kenye nitafanya but mtoto hanipatii hadi nisafishe jina lao. So sijui mimi nitafanya aje, nataka tu mnisaidie.
Umeenda akupee mtoto?
Nilikuwa nimeenda nipe mtoto.
Amekatalia mtoto?
Amekatalia mtoto. Hata the first thing sijapata mtoto wangu huko.
Mtoto hayuko huko?
Sijamuona.
Amempeleka wapi?
Sijamuona.
Unajua mimi nilijaribu kuuliza swali. Since mkue huko, sasa mtoto amekaa huko how long?
Ile ni sasa ni 3 weeks naenda.
Sasa ni 3 weeks. Na since muende huko, since mupeleke mtoto, mmaenda huko tena mkaona mtoto?
Hatujaenda tena kutoka tutoke honeymoon. Nimekuwa nikishughulika na hizi story za ng'ombe. Sasa vile nilijua kweli jana sasa ndio nilikuwa naendea mtoto.
Tangu tukue na nyinyi juzi, jana ndio umeendea mtoto.
Nikapata hata hayuko.
Na mbona hukuja hapa jana yenyewe?
Jana nilikuwa nimepanga niende huyu mtoto nione kama atanipatia.
Ulienda saa ngapi?
Nilienda asubuhi.
We, ulimpata yeye mwenyewe?
Nilimpata yeye mwenyewe.
What happened venye ulimpata?
Mi hata kwa nyumba hakunikaribisha. Alinifukuza kama mtu mwenye hajui. Na akaniambia nifanye kenye nitafanya. Juu hata amejua mtoto si wao. Nikamwambia kama unajua mtoto si wenyu na unaona si wenyu, si unirudishie mtoto wangu basi. Akaniambia enda kwa wao wenye mlikuwa mnarekodi na uambie wakusaidie kutafuta mtoto. So ndio maana mimi nimejileta hapa mnisaidie yake.
If I may ask, maybe umejaribu kuuliza bwanake ama umejaribu huyo jamaa, huyo Timo, anaitwa nani Timo? Ama anaitwa Timo?
Timo hatujaongea na yeye.
Okay, maybe umejaribu kuuliza Timo kuhusu alisema ni Timo anafu kuendea mtoto. Umeongea na Timo?
Hatujaongea na Timo.
Timo amekutafuta?
Hajanitafuta na hata nilikuwa nampigia before nikuje hapa, hakushika simu.
Ashiki simu zako?
Hashiki.
Ama hao watu walikuwa ina plan, si kwa ubaya.
Hashiki.
Ama walikuwa ina plan?
Hashiki namba yake ile anko yake Wanyama yenye nilichukua kwa simu yake inaingia mteja.
Namba ya Wanyama iko mteja.
Kwa mteja.
Wanyama uishi huku Nairobi ama uishi ushago?
Kwa ushago.
Wanyama ukaa ushago. So wewe unataka tufanyaje? Umejaribu kwa maybe ujaribu kuripoti kwa polisi?
Sijaenda kuripoti. Before niende kuripoti nilikuwa nataka nikuje kwanza venye mlinisaidia kujua ukweli, mnisaidie tu nione kama nitapata mtoto wangu, ikishindikana sasa niende polisi. Juu sasa kitu hata yenye imenishtua sana, sijapata mtoto wangu.
Mtoto hayuko huko.
Sijampata.
Ni kama kuna mahali wamempeleka.
Ni kama kuna pale wamempeleka sasa sijui.
Na wewe huwezi jua wamepeleka mtoto wapi.
Sijui. Juu hakuna hata mtu hata mmoja wa familia ananishikia simu.
Okay, watu wa kwenu, watu wa kwenu wenye umefahamisha ni nani na nani?
Nimeambia my aunt, nimeambia my mom. I think kwetu hakuna mtu ajui.
Na venye ulitoka hapa juzi, venye mlitoka hapa mlienda aje?
Mi nilienda kwa auntie, sikuenda kwa Timo. Nilienda kwa auntie.
And then?
Kwenda kwa auntie sasa si ndio nikalala, auntie akaniambia juu mi kesho naenda job sitaweza kukupeleka, ebu enda peke yako ujaribu kuongea na yeye, ujaribu kumpembeleza usikie venye atakuambia.
So mambo ya ring ulikataa kabisa.
Mi siwezi rudisha ring kwa mkono yangu.
Why? What nini kinaendelea? Ama mtoto ama amsikizanangi na bwana. Unajua ukiniambia ukweli kiundani, pia mimi nijue tunaweza jua venye tutakusaidia. Ama amsikizanangi na bwana.
Tunasikizananga. Maybe yeye ako na mambo zake but mi sijaiona ubaya wake.
Sijui kama nilikuwa na namba ya huyo auntie yako. Huyo auntie nimpigie. Kama nilikuwa na auntie, kuna napigiwa simu hapa. Hello. So unasema wewe namba uko nayo unipee saa hii ama sijui kama namba nilikuwa nimesave kwa simu yangu. Kwa nimemsave nani? Tulimsave kwa hii simu nyingine. I don't know. Tulimsave nani? Wewe uko na wazazi wako wote? Ama ulisema uko na mama pekee hamna dad, si ndio?
Mmoja.
Wewe ndo kwenu wewe ni namba ngapi?
Ndo first born.
Ndo first born. Hauna mabro?
Niko na mmoja mdogo.
Mkubwa ama mdogo? Ndio huyo hapa. Alikuwa anaitwa Joan, si ndio? Hello.
Hello.
And Joan sasa. Eh?
Nzuri sana.
Naomba nikuulize since utoke hapa hatujaongeleshana na wewe.
Naongea na nani kwanza?
Mimi naitwa Kitovu. Huku save namba yangu, mimi ni ule jamaa tulikuwa na tukirekodi na wewe hapa juzi na history ya Mumbi.
Unataka aje?
Ndio kuambia tangu utoke hapa hatujaongeleshana. Hii mambo mlisoti aje
Kuhusu nini?
kuhusu mtoto na huyu Mumbi?
Mbona unashinda kufuatilia mambo ya mtoto? Kwani mtoto alikuwa amekaa na nini?
Hati?
Mbona unashindwa kufuatilia mambo ya mtoto?
Mimi sishindi nikifuatilia mambo ya mtoto sababu I'm the first witness mwenye maybe niko na hiyo kesi yenu. Si ni ukweli?
Hapana, wewe unashindwa kufuatilia hiyo story kwa nini?
Mimi sikiza.
Kwani uko ngoja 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 ngoja, uko pati hiyo familia ama ndio unashinda hiyo maneno ya mtoto, unashinda unaifuata. Kwa nini unafuata hiyo maneno? Wewe ni baba ya mtoto.
Mimi si baba ya huyo mtoto.
Sasa unataka aje?
But what I'm trying to say is here. Mi nimekuuliza tu mlimaliza aje? Mbona unaniongelesha vibaya?
Maliza nini? Kumaliza nini? Nakuonyesha kidogo wewe si baba ya mtoto. Unasikia?
Mhm.
Wewe si baba ya mtoto. Sasa hakuna kitu unafaa kuniuliza.
So you are trying to mean that hamtaki kupeana mtoto wa wenyewe?
Mtoto wenyewe ako wapi? Ndio mimi najaribu kukuambia kuna kitu unafaa kufuatilia kuhusu story hiyo mtoto. Hiyo ndio story na.
Si Mumbi alikuwa huko?
Sasa juu Mumbi alikuwa niliambia Mumbi simpatii mtoto ama kuna story nyingine anataka.
Okay,
Nilimwambia after nikilia jina ya brother yangu nimempatia 2 weeks nitampatia mtoto, na kama sivyo hata mtoto nitamtupa kwa mpate kama amekufa.
utupe mtoto.
Kwani naongea Kiswahili, sinaongea Kiswahili na Kiswahili ama?
So hebu nikuulize, hatuwezi patana tuongee tu kama mimi na wewe tuongee? Kuongea pia
Hapana, hatupatani.
Hatupatani.
Mimi niko busy na shughuli zangu nikuje huko tunapatana kuhusu nini?
Anti, mbona uko na roho ngumu hivyo?
Tunapatana kuhusu nini? Nilikwambia kitu ya kwanza kwanza wewe ushinde kufuatilia mambo ya mtoto, wewe si baba ya mtoto. Sasa ukishinda ukinibeje tukupatana, tutapatana kufanya nini? Niwache shughuli zangu, niache kufanya kazi nafanya nikuje tupatane na wewe? Tuwezi patana.
Anti, lakini ufanyi vizuri.
Kwa nini?
Anti, unajua hii kesi tukiweka kwa polisi mkono ya sheria ni mrefu sana na inaweza kuwa na
Mimi nataka ifike huko inafika hata kitu ya kwanza unafuatilia mambo kuhusu. Yeye kuhusu wapi? Unajua na shida umefuatilia mambo ya mtoto ni kama ndio baba ya mtoto.
Lakini ni sawa. Hebu ongea na huyu. Ongea na nani?
Hello auntie.
Unasema aje?
Auntie, juu sikupata mtoto wangu huko home kwako, kwani yako wapi?
Nilikwambia nimekupatia siku ngapi?
Sikatai umenipea hizo siku, but mi hakuna jina.
Kitu ya kwanza nilikwambia mimi si daycare.
Na nikakubali.
Bado wewe ukukubali mimi si daycare, wewe bado unaongea shit.
Okay, ni pesa ngapi unataka unipatie mtoto wangu?
Kitu ya pili sasa, achana mambo na pesa, bado utanilipa na nilikwambia kama unataka vizuri unataka usikie jina uliharibia brother yangu.
Hakuna jina nimeharibia brother yako.
Haya. Sasa kama hivyo unajua sasa mimi nimekupatia 2 weeks. Uko naje na mtoto wako ama unaje na mtoto wako?
Niko na haja na mtoto wangu.
Sasa kama uko naje na mtoto wako itabidi upate tunakwambia.
Na mbona jana sikumpata huko wakati nilikuja?
Mimi nimekuambia bora kama unataka mtoto upate kitu ndakwambia. Kama huna haja na mtoto uniambie.
Nyinyi ndio mmejiharibia jina.
Hakuna kuja sasa bado naongea shit ama bado naongea vibaya.
Anti, we unataka aje? Sema tu kutengenezewa jina kivipi na huyu msichana hakuna mahali amesema ni nyinyi. Si ni messages zilitoka kwa simu ya huyu kijana wenu na ango ya, na brother yako.
Kwani kuna kuzanga mbona unafuatilia hiyo story?
Unajua si vizuri kufanyia mtoto hata kama we ungefanyiwa we ungesikiaje?
Kufanyiwa nini?
And siwezi expect.
Kitu ya kwanza unafuatilia story si yako. Na nimekuonyesha kukataza. Hiyo ni mambo ya familia, unafaa usimame kando, acha familia iongelee hiyo story. Wewe unafuatilia kama nani? Nimekuuliza tu swali moja hapo, ni baba yao mtoto.
Na unakatalia mtoto wangu kama nani?
Mimi nakatalia mtoto wako kama nani? Nimekuambia wewe kwanza, hata sitaki kitu nimebishana na wewe. Nimekuambia nimekupatia 2 days.
Hizo siku mbili zikiisha utafanya nini?
Unataka ujue kile nitafanya?
Utafanya nini?
Sasa wacha siku mbili ishi na kuonyesha reaction kitu nitafanya. Unataka nikuonyeshe kitu nitafanya? Nataka mnipeleke huko penye mnataka kunipeleka. Niko ready kwenda huko.
Okay, ni sawa.
Unaona mtu anakudanganya, nataka nipeleke huko.
Sema venye unataka but hakuna mtu ananidanganya. Nyinyi ndio mliiba ng'ombe. Sasa mnakataa hadi na mtoto wangu.
Nimekuambia mimi nimekupatia 2 days. 2 days, yani only 2 days, yani ni siku mbili. Yani kurudia kwa Kiswahili unielewe.
We? Ni sawa. Tumesikia umempea 2 days, tumesikia. Lakini remember one thing,
Niache nikae nifanye shughuli nilikuwa nafanya.
Okay, remember one thing, kenye unafanya kitarudi kwako.
Wapi?
Handi sina ubaya na wewe. After all mimi sikujui, sawa?
Haya, sawa, leave me alone.
Yes, sikujui but wacha tuone. Sawa?
Haya, bye.
Mimi nakutakia kila la heri.
Haya, bye.
Sawa sawa, asante. Hebu nikuulize, kwa kina hao anti wanaishi mbali na penye wewe unakaa?
Naishi mbali.
Hawaishi mbali. Marcus, what if tujaribu kuangalia askari mmoja, si wenyewe tujitume huko?
Yes. Fuatilia story.
Tujitume huko. First what you can do, mimi nitakuadvise kitu kimoja. Umekuwa umeripoti kwa polisi?
Bado.
Enda kwa polisi report. Kaa na Obi. So umesema sio mbali? Kaa na Obi. Si tutakuja, ukuje utuletee Obi. Anti yako si yako?
Yako.
Leo ni siku gani? Kesho. Tusingoje. Enda uripoti, hata ikiwezekana leo jioni ama kesho ukuje na anti yako. Sawa?
Sawa.
After umeripoti umekuja na anti yako, kuja na Obi. Kama utapewa askari mmoja ni sawa. Ukinyimwa uniambie. Nijue hiyo tunaweza ongea with one of these our officers, tuende na ofisa mmoja tuone kama utapewa mtoto. Na usipopewa basi wacha kesi iende ikienda. Si ndio?
Ni hivyo Ni hivyo tu.
Si tujitume huko. Ni hivyo. I think that one can work.
Sawa.
Or do you have anything to say maybe?
Mimi sina kitu ya kusema.
So anything you do, wewe ukitoka hapa usiwaambie na usiwapigie kelele. Wewe nyamaza. Si tutaenda huko. Anakuanga busy sana.
Hapana, kaa kesho kuangi busy. Kesho inakuanga siku yake ya off.
Bas, twende huko kesho. Ama unaonaje?
Hiyo idea iko sawa juu hakuna kitu ingine ya kufanya, ni hivyo tu.
So from here me I will talk to Mr. Kithinji. Nione kama mambo yatakuwa venye yatakuwa. DCI Kithinji. Nione kama anaweza patikana. I don't know kama atapatikana ama hapatikani. Juu siku hizi pia yako na cases mingi na mambo yamekuwa mengi. So let me sijua ako busy ama. Hello Mr. Kithinji, how are you?
I'm doing fine, thank you. How about yourself?
Mimi I'm fine. Nimekupigia hii simu afande, kuna kesi iko hapa. Sijui kama uko mahali penye tunaweza ongea kidogo ama hatuwezi ongea, uko busy kwa sababu nimekupigia bila even kukuambia.
Saa hii inaweza kuwa busy kidogo. Labda unaweza nipigia hivi baada ya dakika kama ile hivi.
Ehe, haina shida.
Nitoke kwa sababu niko mahali kuna kelele kidogo.
Saa wewe ukiwa free wewe nipigie, ukiwa tu free after hiyo 4 minutes ukiona utakuwa free wewe nipigie,
Okay.
ndio tuweze kuongea na wewe kidogo.
Alright.
Sawa, asante. Yeah. Me, I have with the some officers here wenye tunaweza saidiana na wao na mi nataka tujue venye mambo itakuwa. Sawa?
Sawa.
So ndo from there kuendelea tuone kesi itakuwaje. Mi nakuassure sitakuachilia. I will be there with you and my fans there wanajua tukiwa hapa. Mimi hii kazi sifanyangi nikiwa peke yangu and I assure you that kila kitu kitakuwa poa.
Sawa.
So you just go there, go and report, have an OP, inform watu wa kwenu kama ni anti, be as the claimer. Sawa? So from there when we ukikuja hapa useme nimeleta OB ndio hii na kila kitu ndio hii, bas. Si to take off. Si ndio Marcus?
Yeah, we are good to go.
We are good to go. Tutakusaidia. I have some officers here. Huyu nimeongea naye ni DCI mkubwa sana na ameweza kunisaidia kwa kesi mingi. So I think kesi kama hii yako ya mtoto, I think it will be something that maybe atasort kwa haraka na wewe utapata mtoto wako. Sawa?
Sawa.
Wewe shikilia roho yako. Sawa? Mimi nakuassure Mumbi. Unless otherwise, but mi najua kila kitu I think itakuwa poa very soon. Maybe do you have anything yenye maybe ungeweza maybe kuongea kwa kamera pale, maybe you have just kwa kitu kenye unaweza ongea tu pale kwa watu wetu ama anything you know. Okay, just give the husband message and at the same time upe auntie message. Tukiendelea maybe na ango kwa watu, huwezi kosa kitu ya kuambia.
Nikianzia na bwanangu pahali uko, juu nakupigia simu unakataa kushika. Nimejaribu kuongea na nyinyi, auntie, uncle simu zake ziko mteja. At least mnipatie mtoto na mmekataa. Mi sasa acha nichukue hatua, niende nikaripoti. Sina kitu ingine ya kuambia. Yeah.
Okay. Unasema hii familia ingine wako ushago, tuseme auntie ndio ako Nairobi na bwanaka ako huku, lakini Wanyama hayuko Nairobi. Wanyama ako ushago. So the thing is here, wewe usijipe, yani usijipee hope, nini, usivunjike moyo. Tuta try our best as we can so that we sort this thing in a good way. So mimi nakuashua kila kitu itakuwa poa. Biwe fanya kenye mimi nimekuambia.
Na nitashukuru sana.
Ukireport hata kama ni leo, nipigie simu. Niambie umereport so that when I give the information kwa maafisa wa, kama na uulize kama utapewa askari. But remember one thing, when you go to report usipewe tu, pia kuna maaskari wenye wanapewanga kitu kidogo. So make sure umepewa askari mzuri. Sawa? Na kama hautapewa askari mzuri, we just report, kuja utuangalie. Sawa?
Sawa.
We'll know what to do. Kama kuna kitu kingine itahitajika, maybe nitakupigia simu nitakwambia after nimeongea na huyo afande Kithinji, nitakupigia simu nitakwambia, sawa?
Sawa.
Yeah, my people, mimi nimesema thank you whichever time you have been watching. I think nyinyi wenyewe mmeona venye mambo iko. Na let's pray for Mumbi. Wacha tuombee Mumbi na tuone hii kesi yake itakuwa namna gani, sababu kama ameendea mtoto wake amenyimwa na unasema hujui bwana ako wapi na mtoto mlienda kwa mkamkosa. Ulijaribu kuuliza auntie kama maybe alikuwa kwa nyumba ama alikuwa wapi?
Hata hakutaka kuniongelesha.
Hakutaka kukuongelesha. Alikufukuza ama ni ile tu?
Alinifukuza na akafunga mlango.
Alikufukuza na akafunga mlango. So whichever time you are watching manze at Kituo Smart KE TV, hapo ndo tunasaidia nanga. Na kama pia uko na wazo lako unaweza tuambia afanye aje, juu maybe mimi nimempea uamuzi mbaya. Maybe pia uko na uamuzi pale, unaweza kuwa maybe na njia ya kuchangia ama njia ya kucomment na kutuambia Kenya ana have kufanya ndo maybe pia apate haki ya mtoto wake. So comment down there at Kituo Smart KE TV, utupee wazo lako ni lipi ndo tuone mambo inayo yatakuwa namna gani. Mimi sina lingine, mimi nimesema thank you whichever time, na wacha pia sisi wenyewe tupigane na ili hii kesi tuko nayo na manze mtuombee. Just put us in prayers, put this lady in prayers na tuombee mtoto penye yako, kwa sababu anasema ameenda lakini amekosa mtoto, so hajui mtoto wake ako ama hayuko for the last almost 3 weeks. Ni kweli wewe hujaona mtoto, hamjaongea na hadi mtoto mdogo hawezi ongea, si ndio? So huwezi jua kama mtoto kama hayuko. So mimi sina lingine, mimi nimesema thank you manze, wacha tuone Mungu anatufikisha wapi. Nimesema be blessed wherever you are. Kama ni usiku manze, lala salama, na kama ni mchana ushinde salama, na tupatane next time. Bye bye.